Moja ya changamoto ambazo zinafanya ndoa za watu wengi sana zinaharibika au ndoa za watu wengi sana zinaishia njiani au ndoa nyingi sana za watu hazifiki kwenye malengo maalum. Unajua, msingi unaanzia pale unapokitengeneza kitu kiwe bora. Ili nyumba yako ionekane kuwa ni bora, tunaangalia msingi ulioutengeneza. Ukiutengeneza msingi lele mama, lewa mzigo utakapofika sehemu kuwa mzito, msingi utalemewa, utadondoka. Kwa nini nimekuletea huu ujumbe? Nimekuletea kwa sababu nimekuwa nikiona sana sherehe za watu wengi za watakatifu. Najua kuna, nilishawahi kusema, najua kuna vitu unaweza ukawa unavifanya alafu hivyo kwa wakati huo unaona kama vile ni utandawazi, unaona kama ni kitu ambacho ni kizuri kwa wakati huo, lakini haujajua kwa wakati huo kwa baadaye hicho kitu kinatengeneza nini. Unajua kila kitu kina maana yake katika ulimwengu wa roho. Leo nataka nizungumzie hizi sherehe ambazo tunazifanya kwenye ndoa. Watu wanapofunga ndoa wanafanya sherehe zao kwenye makumbi. Moja ya changamoto ambayo inafanya ndoa nyingi zinaharibika, tunaanzia hapa kwenye ukumbi. Of course ni sherehe ambayo umeitengeneza watu wakuzawadie, wakupe zawadi na mambo mengine yaendelee. Lakini kitu cha kuzingatia ni kitu kimoja ambacho inatakiwa uwe nacho makini sana kwa wewe mtakatifu. Hapa nazungumza na watu watakatifu, lakini pia naomba na wewe ambaye hata bado hujawa mtakatifu, lakini zingatia hiki kitu. Ogopa sana kwa wewe mtakatifu, unafanya sherehe yako ya harusi yako. Elewa hiyo harusi sio ya wanadamu, ni Mungu ndo kaipanga. Hilo ni agano la kimungu. Usikubali kutumia mziki wowote wa kidunia kwenye sherehe yako, kwa sababu sherehe au tuseme ndoa, ndoa ni mpango wa Mungu, sio mpango wa mwanadamu. Na unapotumia huo mziki wa kidunia, elewa upo katika madhabahu gani, umetoka kwenye madhabahu gani. Kila kitu nimesema hapo mwanzoni, kila kitu katika ulimwengu wa roho kina maana yake. Sasa leo ndoa nyingi tunaziona, sherehe nyingi tunaziona, kwanza hazina utaratibu wote za watakatifu. Hizo sherehe za watakatifu zimegeuka kama sherehe za watu ambao wapagani, watu ambao hawajaokoka, zimegeuka hivyo. Uzinzi pia unaanzia hapo hapo kwenye hizo sherehe. Sasa na pia zimekosekana adabu, yaani adabu imeisha kabisa kwenye sherehe. Watu hawaheshimu kwamba hii sherehe kuna baba mkwe, kuna watu ambao hawezi ukafanya ujinga wowote. Sasa imefika sehemu vitu vya chumbani tunavifanyia kwenye sherehe, tunavianzia kwenye sherehe. Huo ni ukosaji wa maadili na ni upumbavu pia katika sherehe hizi ambazo mnaendelea kuzifanya kwenye kumbi. Nimesema ogopa kutumia mziki wa kidunia kwenye sherehe yako kwa wewe mtakatifu. Nimeona kuna sherehe nyingi zinafanyika za walokole, za watu waliookoka vizuri. Ile ni furaha, lakini kwa wewe unajua lazima kuwepo na ustaarabu na watu watambue wewe ni mtu gani. Unajua wengi mnafanya wokovu, mmeokoka, lakini wokovu wenu bado mnauficha ficha, hamtaki kuonyesha wokovu. Sasa mnaposhindwa kuonyesha wokovu, hawa watu wanaowazunguka wanashindwa kuwaelewa. Inabidi usimame kwenye msimamo mmoja, alafu huo msimamo mmoja watu wakutambue. Kwa hiyo mziki wa kidunia kutumia kwenye sherehe yako, naweza nikasema ni dhambi.
Kwa wewe uliyeokoka ni dhambi. Unaweza usinielewe, lakini acha nikupe kitu kimoja. Mfano, kwa wewe uliyeokoka unatumia mziki wa kidunia, huo mziki labda tuseme kuna kawimbo fulani kanasema "Sambaratisha moyo wangu", sambaratisha moyo wangu. Hako kamziki unakatumia kwenye sherehe yako. Katika ulimwengu wa roho unaweza ukakiona ni kitu kidogo sana, lakini kale kawimbo kanaweza kakatengenezeka pale kwenye sherehe, ikaji kasambaratishwa ndoa yako. Wewe umeutumia ule mziki kwa furaha, lakini katika ulimwengu wa roho, kwa wewe uliyeokoka, mliokoka mnielewe vizuri kabisa. Najua watu watakomedi hapo kwa sababu bado fahamu zao hazijakuwa katika ulimwengu wa roho, lakini kwa wewe uliyeokoka unaelewa kabisa maana ya hii muziki ina maana gani, imetoka kwenye madhabahu gani. Unapotumia huu mziki kwako unaweza ukaona ni kawaida, unapotumia huu wimbo unaweza ukaona ni kawaida, lakini elewa katika ulimwengu wa roho unatambulikanaje? Yaani umetoka upoje katika ulimwengu wa roho? Kwa sababu kwa mwili unaonekana vizuri, sasa ingia katika ulimwengu wa roho. Lakini bado tumeenda mbali sana. Imefika sehemu sasa hivi kwenye sherehe watu wanafanya vitu vya chumbani pale pale kwenye sherehe. Ni ukosaji wa adabu na heshima. Pia kitu kingine ambacho walokole au watakatifu nataka ni wasii sana, mkiogope. Sherehe au ndoa sio tangazo kivile. Sasa imefika sehemu kuna hao wanaoitwa madansa. Sasa wewe kwa mtu ambaye umeokoka unawaleta wale sawa, wanacheza, wanaburudisha sherehe yako iende vizuri. Nitakuwekea video hapo, utakuwa unaiona hao walikuwa kwenye harusi, kwenye sherehe inafanyika sherehe. Sasa mavazi menyewe waliovaa hayana utukufu, alafu mapaja yote yapo nje, alafu pale kuna watu wazima wenye heshima zao na adabu zao. Kuna baba mkwe wa bibi harusi, kuna baba mkwe wa bwana harusi, wote wapo pale. Alafu kitu kinachotendeka ni kitu cha ajabu sana. Na hizi sherehe zimekuwa zikigombanisha pia ndoa za watu wengine ambao wamekuja pale kwenye sherehe. Kwanza mimi kwenye maoni yangu au mawazo yangu, bado zisingekuwa zinafanyika usiku, zingekuwa tu zinafanyika mchana. Watu wanawahi kutoka kwenye ukumbi wanaenda kwenye majumba yao. Sasa imekuwa kama ka mchezo fulani ambako shetani anakatumia pia kugombanisha ndoa za watu, kuachanisha ndoa za watu. Wewe jiulize, mke wa mtu anatoka nyumbani saa 1 jioni anaenda kwenye sherehe, anarudi saa 7 usiku au saa 8 usiku. Hivi hebu jiulize, kama ni mke wako anafanya hivyo itakuwaje? Sawa, ameenda kwenye sherehe. Kumbe wakati mwingine pia anaweza akawa anatumia hicho kigezo. Anaweza akawa anatumia hicho kigezo kwa sababu unajikuta sherehe labda imeisha saa 6, mtu anarudi saa 8, anarudi saa 9. Kwa hiyo shetani anatumia hii sehemu ya sherehe pia kugombanisha ndoa za watu. Lakini kitu tu kikubwa ambacho kimeweza kunileta hapa na kukusii wewe ambaye unanisikiliza, kuwa makini kutumia mziki wa kidunia kwenye sherehe yako ambaye wewe umeokoka. Mbona kuna miziki mizuri ambayo inamfurahisha Mungu na ukipiga pale watu watafurahi, watacheza, watashangilia. Usifosiwe kufanyiwa kitu ambacho wewe haukitaki. Wewe ndo mlengwa, wewe ndo mwenye jambo. Watu wamekusanyika hapo kwa sababu yako. Kwa hiyo una mamlaka pia ya kufanya kitu chochote. Una uwezo wa kukataa, sitaki hiki kitu kifanyike kwenye sherehe yangu, na watu wote wakakuelewa. Mbona kuna miziki ambayo Ipo vizuri, ambayo inaendana vizuri, mtu unaweza ukaweka pale watu wakacheza wakafurahi. Kwa hiyo kuwa makini sana kutumia miziki ya kidunia kwa wewe uliyeokoka kwenye sherehe zenu au ndoa zenu, kwa sababu imeenda mbali hadi kanisani. Sasa hivi imepigwa miziki ya kina Diamond kwenye sherehe, kwenye harusi, watu wanafunga ndoa na kuvalishana pete, unapigwa mziki wa kidunia hapo hapo kanisani madhabahuni, kwa sababu tu ni mziki unachezeka. Haiko hivyo. Ndoa ni mpango wa Mungu, ndoa ni agano la Mungu. Ukisoma kitabu cha Waibrania 13 na ule mstari wake wa 4, na ndoa iheshimiwe na watu wote. Sasa kama ndoa mnashindwa kuiheshimu hadi kwenye miziki, mnataka sasa nani atakayekuja kuheshimu hizo ndoa? Kwa hiyo nimekusogezea tu hivi vitu kidogo angalau uweze kuvielewa kiundani kidogo, kwamba usiruhusu mziki wa kidunia ufanyike kwenye sherehe yako au kwenye ndoa yako kwa wewe uliyeokoka. Hayo mambo wachie watu wa mataifa, wachie watu wengine kule. Kuna miziki ambayo unaweza ukaitumia na ikafurahisha watu, ikapendezesha watu, miziki ya kimungu, sio hadi ukatafute mziki wa Diamond wa kukata mauno. Sherehe zenyewe siku hizi zimekuwa tu kama uzinzi, yani za kukata mauno, watu wanaenda kutoa zawadi miuno ovyo ovyo tu, yani uchafu uchafu tu kwenye sherehe, halafu ni watakatifu lakini wanafanya uchafu uchafu kwa sababu ni usiku. Mwana wa Mungu, Ukristo hauko hivyo, Kristo hauko hivyo. Kwa hiyo nimejaribu tu kukusogezea hivi vitu kidogo, funguke sawa, ulifanya sherehe yako au ambao bado tunaendelea kufanya sherehe, basi tuviangalie hivi vitu vimekaaje. Mungu akubariki sana. Amen.